Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz ameweza kutoa siri kuhusiana na issue nzima ya Diamond kuweza kuondoka kule nchini Marekani na pia kuweza kurudi huko Afrika kwa ajili ya kuelekea kule South Africa kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye show yake ya Netflix. Katika show ya Netflix ni kwamba Diamond pamoja na Zari watakuwemo pamoja katika show hiyo. Ni kama maigizo fulani hivi ambayo kiukweli tunaona Diamond ameweza kuya nogesha kweli kweli kwa sababu ameingia dili kubwa, na meneja wake amesema kwamba sasa hivi inabidi Diamond aweze kurejea kwa ajili ya kuelekea kule SA kwa ajili ya kuweza kumalizia show yake ya Netflix. Sasa katika mahojiano hayo ambayo yalifanyiwa na media ya Dizzy Online ambayo ni media yake mwenyewe, Sallam SK ameweza kujibu hoja mbalimbali kuhusiana na yeye kutoingia nchini Marekani kuelekea kule na kuweza kuambatana na Diamond, na akasema kwamba alichelewa visa lakini sio kwamba alishindwa kuelekea kule nchini Marekani. Sasa katika mahojiano hayo ni kwamba wale mashabiki wa Zari pamoja na Diamond wakaanza kuconnect dot kwamba inawezekana sasa hivi Mondi akaweza kurudiana na pia kuwa karibu tena na Zari, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ndio ndoto ya wengi ambao walikuwa wanafuatilia issue hii nzima, ambapo kiukweli tunaona Sallam SK ameweza kuvujisha hiyo siri, na ukweli ni kwamba katika show hiyo ya Netflix ni kwamba Simba atakuwa katika show hiyo pamoja na baby mama wake Zari the Boss Lady. As you know kwamba Zari pamoja na Simba waliwahi kuwa na mahusiano, lakini pia walishawahi kupata mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Simba pamoja na Zari ni kwamba wanakutana tena, na kiukweli inaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho wanataka kuja kukifanya, au sio? Na ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni show ambayo ni kubwa. Sasa timu Zari wakasema kwamba okay, au sio, kwamba okay, manake tayari washa furahi. Sasa mmoja akasema Mr. Dark amekuwa kama kupe. Haki mimi siamini kama Nigerians asije akalonga akaloga Zari wetu, mimi naomba tu warudiane na mzazi mwenzio. Maanake ni kwamba huyu Dark Stallion inasemekana kwamba ni Nigeria. Kwa hiyo anasema kwamba asije akamloga tu Zari, wanaomba sana aweze kurudiana na Simba. Mwingine akasema kwamba wako in love, I say Netflix papa tafadhali marry our queen Zari the boss, yani Zari Mondi. Yani ni kwamba katika hiyo Netflix ni wako in love. Kwa hiyo tafadhali sana Diamond aweze kumuoa Zari. Mwesema who will translate me please, nani atakaye nitafsiria? Haya, mwesema Papa heading to SA, kwamba ataelekea kule South Africa. Haya, mwingine akasema kwamba Team Zari right now Papa is South Africa with his queen. Maanake sasa hivi Team Zari sasa hivi wameweza kuelekea kule South Africa na tayari Diamond atakuwa ameungana na malkia wake Zari the Boss Lady. Haya, mwingine anasema kwamba haende haraka sana jamani, yani aweze kuwahi. Yani maana yake ni kwamba wanatamani kuona Simba anawahi na asichelewe kuelekea kule South Africa. Mwingine anasema kwamba okay, kudadadeki niko na wifi ya bure nitakuwepo. Kwa hiyo huyu atakuwepo na atakuwa na wifi ya bure kwa hiyo tayari atakuwepo katika hiyo show. Mwasema Insta is getting fire, manake ameweza kuweka emoji za fire kwamba Instagram itakuwa ni moto sana na watu watakuwa wanafurahia hiyo show. Mwingine anasema kwamba what did this do that he is not allowed to enter USA? Kitu gani ambacho kimefanya huyu jamaa asiweze kuingia South Marekani? Anauliza swali lakini hajajibiwa. Amesema nimesikia tu South Africa. Amesema here now waiting teams Hobero to start crying. Maana yake ni kwamba wanasema wanataka kuona timu Hamisa Mobetto wakianza kulia, au sio? Kwa sababu tunaona walikuwa wana imani kwamba Diamond anaweza akamrudia Hamisa Mobetto. Msema they will now push the ugly song to a million views cause of bitterness, kwamba Wanapushi nyimbo mbaya ili iweze kupata milioni kwa uchungu. Haya, msema I told you we are undefeated, kwamba sasa hivi sisi hapa hatupigiki. Msema Papa is coming back tonight. Then should stay here till Tiffah birthday. Maana yake ni kwamba baba atakuja na pia atakaa mpaka katika birthday ya Tiffah, au sio? Yani atakaa kipindi chote mpaka kwenye birthday ya Tiffah. Mwingine anasema safi sana Zari na Diamond mnatuwakilisha. Sema mimi napenda jamani. Yeah, okay. Mimi napenda jamani mwenye babu yake mganga jamani, tuwaloge hawa D akienda warudiane. Maana yake anasema kwamba inabidi waweze kumloga Diamond aweze kurudiana na Zari. Mwingine asichelewe sasa jamani. Haya, mwingine tujiandae na mabando ya kutosha na utamu kolea, au sio? Kwamba hiyo show itakuwa inaonyeshwa live Netflix na Diamond atakuwa na Zari. Kwa hiyo mashabiki wanasema kwamba wajiandae na mabando ya kutosha, maana yake ni kwamba hawatapitwa na episode yoyote ambayo itakuwa inarushwa na Netflix. Msema bosi awe anatupa picha picha. Msema Tiffah told you. Alafu mwingine sema ha, there we go First Family. Kwa hiyo mashabiki wameishia hapo kwenye kucomment kuhusiana na hiyo show ya Netflix ambayo itahusisha Diamond pamoja na Zari. Na Zari, as you know kwamba ni mwanamke ambaye pia atakuwepo na Simba katika show hiyo, na ni mara ya kwanza kumuona Simba katika show na Zari. Na ni kitu kikubwa sana, ni Netflix wamefikiria mbali na kuona kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni watu ambao wanapendwa mno na wana followers wengi sana katika mitandao ya kijamii. Ukiona Diamond na zaidi ya followers milioni 12 na pia Zari na anaelekea followers milioni 10. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba watu wameonekana kufurahia kuona kwamba wameweza kuwaunganisha. Yani walijua kabisa kwamba tukichukua Zari pamoja na Simba hakikisha inawezekana kabisa kwamba tutaweza kufanya vitu vikubwa na mashabiki watakuwa wengi. Na katika show kama hizo wanachukua mastaa wakubwa ili waweze kunogesha show, kwa sababu najua wafuatiliaji watakuwa wengi sana na watu watahakikisha wanaangalia kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni watu ambao wanafuatiliwa since day one, na pia hata kwenye mitandao ya kijamii hasa huko Instagram tunaona kwamba mashabiki wamekuwa ni wengi na pia wamekuwa wakifuatilia taratibu kuhusiana na issue, kile kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond. Kwa sasa hivi wameweza kuunganishwa tena katika show moja. Ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na mashabiki zao, lakini pia watu ambao walikuwa wanatamani kuona Zari na Diamond pia wakiwa katika show hiyo. Ni kitu ambacho walifikiria mbali sana Netflix, na pia itawasaidia pia hata wa celebrity ambao ni Diamond pamoja na Zari kuweza kuwafurahisha mashabiki wao na pia kuweza kujiongezea followers, lakini pia kuweza kujiongezea kipato. Sina mimi kuzungumzia, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.